Ni aje, mambo ni vipi, mambo ni poa, mambo ni good. It's another blessing day. I'm going by the name QDRA Kudro. What I do is what you see and what you hear. Mara zote huwa na kisha zile update zote za burudani ambazo zinafanya poa sana, lakini big issue ni kuhusiana na huyu rapper Kanye West na mkewe Bianca. Tunafahamu hivi sasa hapo kule nchini Italia ndipo wanapoishi hivi sasa. Sasa kumekuwa kuna maneno mengi sasa. Tunafahamu Kanye West ni mtu wa fashion kidogo, huwa anafanya mambo fulani ambayo yanashtua sana ulimwengu, yanashtua watu wengi sana. Sasa renao mavazi ya Kanye West na mke wake Bianca yamekuwa ni changamoto kidogo huko nchini Italy. Watu wengi wamekuwa wanapiga kelele sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii wakiwa wanapinga the way wanavyovaa na haswa mwanamke, kwa sababu wanaamini the way msichana anavyovaa, kuna watoto wadogo wanaona the way anavyovaa, maungo yake yanaonekana. Hii imekuwa haijakaa poa. Sasa wakazi wa nchini Italia wamekuwa wanaomba msanii Kanye West aondoke nchini humo ama akamatwe kutokana na mavazi yake, the way anavyovaa pamoja na mke wake. Amekuwa mavazi ambayo sio ya heshima, yamekuwa yanaonyesha asilimia kubwa ya maungo ya bibie huyo, bibie Bianca ambaye ni mke wa Kanye West. Sasa mashabiki hao na majirani ambao wanaishi karibu na msanii huyo Kanye West wameitaka serikali pia jeshi la polisi kama inawezekana waweze kuwatoa hawa watu huko nchini kwao kutokana na mavazi yao, the way wanavyovaa yamekuwa hayajakaa poa sana, na hii michongo imekuwa imeenda viral sana mpaka kwenye social media, zimekuwa ni big issue. Mashabiki wamekuwa wanaposti, wanalalamika kuhusiana na michongo hii hapa. Kuna comments nyingi sana za mashabiki kuhusiana na huu mchongo wa Kanye West pamoja na mke wake, mavazi yanayovaa yamekuwa hayajakaa poa sana. Kwa hiyo mashabiki na watu ambao wanaishi nchini Italia wameomba bana, hii michongo haijakaa poa. Huu mchongo unaona umekaa vipi? Ni sahihi kwa msanii Kanye West na mke wake, the way wanavyovaa sasa hivi unaona imekaa poa sana ama ni wanazingua cause mavazi yao yamekuwa sasa hivi ni headline kidogo? Drop comments yako afu baadaye sisi tunapita nayo. Naitwa Kudro Kaiza na TZ Trends. Until next time, bye bye.